Mwanadamu ametengenezwa katika vitu vitatu vikubwa. Mwanadamu ana roho, ana nafsi, afa na mwili. Hii hapa unayoiona ni mwili. Lakini ile ambayo inakuambiaga uende kwa fulani, uende huku, ile ni nafsi. Inakwambia fanya hivi, yenyewe imebeba maamuzi, imebeba hisia. Pale mtu ambapo anakukwaza unasikia unaumia ndani, ile ni nafsi inaumia. Bwana Yesu asifiwe. Aya, kati ya hivi vitu vitatu, kipi kinaenda motoni? Biblia inasema mwili unabakia kwenye ardhi, roho inamrudia Muumba. Roho ya kila mtu, awe ameokoka awe hajaokoka, kwa sababu ni pumzi ya Mungu. Roho yako ni pumzi ya Mungu, itamrudia Mungu. Afu kinachoenda hukumuni ni nafsi, kwa sababu nafsi ndio iliyotenda dhambi, nafsi ndio iliamua mabaya, nafsi ndio ilitenda vitu vingi. Kwa hiyo ukiwa kwenye unalaana kwenye nafsi, una probability kubwa sana kutokutembea kwenye mapenzi ya Mungu, na mwisho wako ukawa ni mbaya. Nikuelekeze kitu na unielewe vizuri sana. Nimekuita Lesika, si ndio? Lesika yuko wapi? Lesika yuko wapi?
Nipo hapo.
Uko hapo?
Ndio.
Mbona mimi sikuoni? Kwa sababu huu ni nini?
Mwili.
Mwili wa nani? Wako nani wewe?
Lesika.
Lesika.
Yeah.
Huu ni mkono wako.
Ndio.
Hichi ni kifua chako.
Ndio.
Hichi ni kichwa chako.
Ndio.
Hii ni miguu yako.
Ndio.
Aya, wewe Lesika uko wapi? Wewe Lesika ni nani? Kwa sababu hivyo vitu vyote ni vya Lesika, si ndio? Lakini Lesika yeye ni nani na yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Sasa huyu anayeongea ndani ya Lesika ni living mind. Kwana ni nafsi ya Lesika. Kwana Lesika yeye ni roho inayofanya kazi kwenye nafsi, anayeishi kwenye mwili. Kwana mwili ni nyumba ya Lesika. Mwili ndio kibali ambacho kinampa kuishi duniani.